Mwana, katika kuendelea kujiandaa na msimu mpya wa ligi kuu soka Tanzania bara, lakini pia kombe la klabu bingwa barani Afrika, wekundu wa Msimbazi Simba ambao wameweka kambi huko nchini Misri, wametangaza kwamba wanakwenda kucheza michezo miwili ya kirafiki kwa ajili ya kujiandaa na msimu mpya wa ligi kuu soka Tanzania bara maarufu kama NBC Premier League na ile michezo ya awali ya kombe la klabu bingwa barani Afrika. Tunafahamu kwamba wekundu wa Msimbazi Simba kwenye upande wa kombe la klabu bingwa barani Afrika mnamo tarehe 19 ama 21 watacheza mchezo wao wa kwanza dhidi ya Gaborone United kutoka kule Botswana, na tarehe 26 ama 28 watacheza mchezo wa raundi ya pili ili kuona ni kwa namna gani wanaweza wakasonga hatua inayofuata ya klabu bingwa barani Afrika. Simba wataanzia ugenini kule Botswana kati ya tarehe 19 ama 21. Sasa kuelekea kwenye michezo hiyo ya klabu bingwa barani Afrika, lakini pia na michezo ya msimu mpya wa ligi kuu soka Tanzania bara, lakini pia na mchezo wa ngao ya jamii tarehe 16 Septemba dhidi ya Yanga Afrika. Bwana wekundu wa Msimbazi Simba kupitia kwenye ukurasa wao wa Instagram wametangaza kwamba watacheza michezo miwili ya kirafiki pale Cairo, Misri, kabla ya kurejea kujiandaa na Simba Day, lakini pia mchezo wa ngao ya jamii pamoja na msimu mpya wa ligi kuu soka Tanzania bara pamoja na klabu bingwa barani Afrika. Kupitia kwenye ukurasa wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba wameandika kwamba mechi mbili za kimataifa za kirafiki za kukamilisha kambi yetu ya nchini Misri. Bwana, hizo mechi ambazo Simba watacheza na timu ya watakipiga dhidi ya timu ya Wadi Degla ambayo yenyewe hii timu inashiriki ligi kuu nchini Misri, na kwenye msimamo, kwa sababu tunafahamu kwamba ligi kule nchini Misri tayari imeshakwisha kuanza, kwenye msimamo wanashika nafasi ya 13 wakiwa na pointi zao 4 wakiwa wamecheza michezo minne. Mchezo wa kirafiki huo utapigwa tarehe 26. Kwa hiyo wekundu wa Msimbazi Simba watashuka dimbani tarehe 26 kukipiga dhidi ya Wadi Degla ambayo inashiriki ligi kuu nchini Misri. Lakini mchezo mwingine utakuwa tarehe 27, maana yake ni back to back. Wao watakipiga dhidi ya FS Faser. Hii ni timu ambayo inashiriki ligi ya Liberia huko. Kwa hiyo ni moja pia kati ya timu ambayo watacheza na wekundu wa Msimbazi Simba kwenye kukamilisha hiyo michezo ya kirafiki kabla ya wekundu wa Msimbazi Simba hawajarejea jijini Dar es Salaam. Bwana, ukiachana hii michezo ya kirafiki ambayo wekundu wa Msimbazi Simba wametangaza wanakwenda kuicheza ya kukamilisha kambi yao pale Misri. Bwana, tunafahamu wekundu wa Msimbazi Simba tayari wameshakwisha kucheza michezo mitatu ya kirafiki mpaka sasa. Mchezo wa kwanza wekundu wa Msimbazi Simba walicheza dhidi ya timu ya Karba kutoka Iraq, ambapo wekundu wa Msimbazi Simba waliibuka na ushindi wa magoli 2-0. Kama unakumbuka, wafungaji akiwa ni Mohamed Bajaber, usajili mpya, pamoja na Jonathan Sowah, usajili mpya pia. Moja kati ya mechi ambayo ilimalizika kwa wekundu wa Msimbazi Simba kuibuka na ushindi wa magoli 2-0. Lakini mchezo uliofuata wekundu wa Msimbazi Simba walicheza dhidi ya Al-Zorfi kutoka Saudi Arabia, ambapo wekundu wa Msimbazi Simba waliibuka na ushindi wa goli 1-0, goli likifungwa na Shanshale Awa. Mchezo ambao ulimalizika hivyo. Lakini mchezo mwingine wekundu wa Msimbazi Simba walicheza na timu ya ENPPI kutoka nchini Misri, ambapo wekundu wa Msimbazi Simba walikubali kichapo cha goli 4-3. Kwa hiyo unaweza kuona Jonathan Sowah licha ya kupoteza mchezo huo, lakini ni moja kati ya washambuliaji ambao waliingia kambani. Kwa hiyo hiyo ndio michezo mitatu ambayo wekundu wa Msimbazi Simba waliicheza na tuliifahamu matokeo yake kama ambavyo nimekutajia, lakini wametangaza michezo mingine miwili. Kwa hiyo wekundu wa Msimbazi Simba wanakamilisha kambi yao wakiwa wamecheza michezo mitano, ukijumlisha hii michezo miwili ambayo wametangaza kwamba watacheza dhidi ya Wadi Degla tarehe 26, lakini watacheza tarehe 27 dhidi ya FS Fasar. Kwa hiyo iko hivyo. Sasa kupitia kwenye kurasa ya wekundu wa Msimbazi Simba mara baada ya kutangaza mechi hizo, bwana, mashabiki wamepongeza Simba kwa kuendelea kujiandaa vyema. Huyu anasema all the best my team. Anasema Simba nguvu moja. Anasema hizo timu zinacheza daraja la ngapi? Anauliza kama ambavyo nimekujuza kwamba Wadi Degla wao wanashiriki ligi kuu nchini Misri na kwenye msimamo wanashika nafasi ya 13. Klabu ya FS Fasel yenyewe inashiriki ligi kuu ya Liberia na ni moja kati ya timu ambazo zinafanya vizuri. Ukienda kwenye msimamo pale utaona iko ni top kabisa. Kwa hiyo ni moja kati ya timu ambayo pia inafanya vizuri. Kwa hiyo iko hivyo. Huyu anasema wanasimba wote sawa. Mwingine anasema chama letu hili hapa hatuna lingine tulipende. Mwingine anasema tunawatakia mechi njema za majaribio kamanda wetu. Mwingine anasema all the best my team. Mwingine anasema sawa. Mwingine anasema all the best. Mwingine anasema mtuwekee japo moja kupitia luninga. Huyu anaomba at least moja, mechi moja ya kirafiki ionyeshwe na runinga waweze kuitazama timu yao. Mwingine anasema let's go. Mwingine anasema kwa nini msionyeshe hizi mechi? Anauliza hivyo. Mwingine anasema live ile ni nchi nyingine sio kama sawa. Je, vipi ndo vile sawa. Mwingine anasema iwe live sawa. Mwingine anasema ahwa sawa, ahwa sawa. Ahwa mapenati, ahwa mafrikiki, ahwa MVP, ahwa top scorer aka Nyanda Boli. Mwingine anasema tunatoa sawa. Mwingine anasema litakufa jitu msimu huu. Mwingine anasema kila raheli mnyama. Mwingine anasema mnyama. Mwingine anasema mnyama nguvu moja. Mwingine anasema ubaya ubwela. Mwingine anasema mtakuwa live, anauliza hivyo. Mwingine anasema sawa. Mwingine anasema wenzetu sawa. Mwingine anasema nguvu moja. Mwingine anasema sawa timu zinywe sawa. Nasema all best, all of the best. Nasema siku mbili mfululizo, anauliza. Yes, ni mechi mbili, itakuwa ni mfululizo kwa sababu tarehe 26 watacheza dhidi ya Wadi Degla, wakati tarehe 27 kucheza na FS Fasar. Nasema sawa, Bayo Bwela anaendelea sawa. Unasema hivi kwa nini sawa. Unasema chama langu pendwa. Mimi nasema hizi timu nazocheza nazo ni ligi daraja la ngapi? Nimekutajia hapo kwamba Wadi Degla inashiriki ligi kuu nchini Misri, wakati FS Fasel inashiriki ligi ya Liberia. Unasema maelekezo ya Huawei Kibu, sogea hapo, napitisha hapo karibu na kichwa cha Dumbia na inapita. Unasema wana Simba sawa. Sawa. Unasema kauli mbiu mwaka huu ni usicheke nao sana, tucheze mpira. Unasema timu zote za ligi kuu wasijisaulishe, Simba anacheza michezo, anajipima, ana timu kubwa, timu ligi zao zipo juu, anazungumza hivyo. Unasema kama zile sawa. Unasema Wadi Degla huyu amefafanua vizuri, anasema Wadi Degla inacheza ligi ya Egypt Premier League, ipo nafasi ya 13 ikiwa na pointi 4 na michezo 4, wakati anayeongoza ligi ana pointi 7 na mchezo mmoja mkononi, na Al Ahly ya 5. Hiyo FC Fasel ni bingwa wa msimu uliopita wa Liberia, alikuwa bingwa akiwa na pointi 57 na atacheza Champions League msimu huu, anacheza na MC Alger. Simba amepata vipimo sahihi kujiandaa na msimu mpya. Yes bana, huyu ni moja kati ya shabiki ambaye amefafanua vizuri kabisa, na kama ambavyo nimekujuza kwamba Wadi Degla inashiriki ligi kuu nchini Misri na inashika nafasi ya 13 ikiwa na pointi 4, wakati klabu ya FS Fasel ni bingwa wa msimu uliopita wa Liberia, alikuwa bingwa akiwa na pointi 57. Kwa hiyo kundi wa Msimbazi Simba wanacheza michezo ya kujipima ambayo unaweza ukasema ni sahihi kwao, kwa maana ya timu ambazo anazocheza nazo zinatoka kwenye ligi ambazo ni kubwa, lakini si tu kwa ukubwa wa ligi, lakini pia zinafanya vizuri kwenye ligi zao. Kwa hiyo ni moja kati ya kipimo ambacho wekundu wa